Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni familia ya kimichezo inazidi kutengana, familia ya kimichezo inazidi kwenda mbali kutokana kwamba Haji Manara na mpenzi wake Zailisa yalikuwa yanasemwa mengi sana, wameingia vitani dhidi ya Dulla Makabila. Familia ya kimichezo inazidi kutengana, wasemaji wanageuka kuwa wachambaji na wachambuzi wanageuka kuwa wachambaji badala ya kuchambua soka. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally naye ameamua kuingia katika vita hii, kwa maana Ahmed Ally akiwa nchini Ivory Coast kwenye mtanange wa Tanzania dhidi ya Kongo kushuhudia mchezo wa mwisho wa Tanzania, amesema ukisikia kukimbilia polisi ndio huku, mtoto wa kiume unakimbilia kushtaki, tulia upambane. Mie ndio maana akinichokoza na muangalia tu, maana namjua ni kiumbe dhaifu sana. Baada ya afisa habari wa Simba kusema hayo, baada ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally kusema hayo, mzee wa Jambia Wilson Oruma amesema Zungu da, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I will promise you. Na Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa akasema zingatia neno kiumbe dhaifu, dhaifu sana, kuashiria kwamba ni namna gani hawa watu watatu hawana mapenzi, hawana ushirikiano na Haji Sunday Manara kutokana na sakata lake, wanazidi kuchochea moto. Vita ya Dulla Makabila, Zailisa na Haji Manara inazidi kukolea zaidi, kama imetoka kwenye masuala ya kimahusiano ya watu tofauti, yamefika hadi kwenye watu wa football na kuwajumlisha wote ambao ni wakubwa kwenye soka la Afrika. Ahmed Ally ni afisa habari wa Simba, mzee wa Jambia Wilson Oruma ni mchambuzi wa soka la Tanzania. Wilson na Jemedari Saidi pia Kazumari Mtipa ni moja ya wachambuzi nguli wa soka la Tanzania. Wamefika sasa, badala wafanye masuala ya kifootball wanakwenda kumchamba Haji Manara. Wamegeuka na kuwa wachambaji na sio wachambuzi wa soka la Tanzania, na wengine wakigeuka kuwa wachambaji na sio wasemaji tena wa klabu. Hii inaashiria kwamba Zailisa, Haji Manara na Dulla Makabila wanazidi kuteka soko katika mitandao ya kijamii, wanazidi kutake headline katika mitandao ya kijamii. Kwa namna gani? Kwa sababu Zailisa, Haji Manara wamempeleka Oysterbay kumshtaki Dulla Makabila kutokana kwamba alimuita Haji Manara mzungu kwenye wimbo wake ambao umetrendi sana katika siku za hivi karibuni, kitu ambacho kimeenda mbali sana mpaka kimewafikia sasa wachambuzi wa soka la Tanzania na maafisa habari, hatimaye wanakuja public kuweka hisia zao. Ahmed Ally, ukisikia kwa makini kauli yake anayoitoa kwamba ukisikia kukimbilia polisi ndio huku, mtoto wa kiume unakimbilia kustaki, tulia upambane. Mie ndio maana akinichokoza huwa namwangalia tu, maana anamjua ni kiumbe dhaifu sana. Jemedari Saidi anapigilia msumari wa mwisho, anasema kwamba zingatia neno kiumbe dhaifu na ni dhaifu sana. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania kwa mambo haya unayapokea vipi? Kwa hiki ambacho amekisema afisa habari wa Simba na wachambuzi wa soka Tanzania kugeukia masuala ya umbea kuleta kwenye football, unayachukulia vipi? Ama wewe una lini la kuambia Ahmed Ally, mzee wa Jambia na Jemedari Saidi?